بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-istiqamatu ba'da Ramadhana, msimamo baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. I'lamu ikhwata al-iman, jueni ndugu zangu katika iman, anna al-mu'mina as-sadiqa, hakika ya mu'min wa kweli, hakika ya muislamu wa kweli, haluhu ba'da Ramadhana, hali yake baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kahalihi athnaa Ramadhana, inatakiwa iwe kama mfano alivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yajtahidu fil istimrari fi ta'ati, ajitahidi katika kuendelea kufanya mambo ya ibada, walmudawamati ala alkhairati, na adumu kwa kufanya mambo ya kheri mbalimbali, wa tilawati alqurani, na kuisoma Qur'an. Liannahu lam yakun ya'budu Ramadhana, kwa sababu mu'mini huyo hakuwa anauabudu mwezi mtukufu wa Ramadhan, bal kana ya'budu rabba Ramadhana, bali alikuwa anamuabudu Mola mlezi wa mwezi wa Ramadhan. Wa rabbu Ramadhana, na Mola mlezi wa Ramadhan, huwa rabbu shuhuri kulliha, ndiye Mola mlezi wa miezi yote iliyobakia kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wapenzi katika iman, Ramadhani ilikuja kwetu sisi Waislamu iwe ni kituo ama shule ama college ya kumbadilisha Muislamu, kumtoa katika mambo mabaya na kumpeleka katika mambo mazuri, Kumtoa katika amali mbaya na kumpeleka kwenye amali iliyokuwa nzuri. Swali linakuja, Muislamu huyu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akaweza kuukamilisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwaje anakwenda kubadilika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Anatakiwa Muislamu huyu ajiulize swali, kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhan aliacha zinaa, lakini baada ya kumalizika Ramadhan amerudi kwenye zinaa? Kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhan aliacha kunywa pombe, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan amerudi katika kunywa pombe zake? Kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhan alikuwa anaswali khamsu salawati, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan amerudi kuyafanya yale madhambi aliyokuwa akiyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan? Jawabu linakuja kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mulioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mtu huyu baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan hakupata uchamungu, hakupata nafasi ya kuendelea kuyafanya mazuri na mema, basi atambue ndani ya mwezi wa Ramadhan alikuwa anashinda na kiu, anashinda na njaa. Kwa sababu gani? Yule ambaye mwenye kufunga ukweli wa kufunga, lazima saumu itakuwa ni sababu na chanzo kumbadilisha kutoka kwenye maovu na kumleta katika mema ambao ndio uchamungu. Na uchamungu huu unatakiwa uendelee baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini mtu huyu alikuwa anaswali sana, lakini baada ya Ramadhani kumalizika ameiacha swala, ameukimbia msikiti? Ni kwa sababu swala yake ilikuwa na mapungufu na matatizo ndani yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lau kama ingekuwa ni sala sahihi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi swala ile ingekuwa ni sababu na chanzo kumtoa katika maovu, kumtoa katika machafu na kumpeleka katika yale ambayo akiyafanya yanamfurahisha na kumridhisha Allah Jalla fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala inakataza uovu, inakataza uchafu. Kwa nini swala yako haikuwa ni sababu na chanzo kuyaacha yale maovu, kuyaacha yale machafu? Ni kwa sababu ulikuwa hausali kama alivyotaka Allah Jalla fi'ala. Kwa hiyo Ramadhan ilikuja ni sehemu, ni kituo cha kumbadilisha Muislamu, kumtoa katika mambo machafu na kumpeleka katika mambo mazuri, kumtoa katika amali mbaya na kumpeleka katika amali ambayo iliyokuwa nzuri. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, minal a'mali salihati, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema au mazuri, allati yahrisu alaiha almu'minu fi hadhihi alayami, ambayo anatakiwa awe na pupa nayo Muislamu katika masiku haya, Siyamu siti min Shawwal, ni kufunga saumu ya sita katika huu mwezi wa Shawwal. Katika amali ambayo iliyokuwa njema baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Muislamu anatakiwa aende akaifunge funga ambayo ni ya sita. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sama Ramadhana, yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na sita kutokamana na mwezi huu wa Shawwal, kana kasiyami dahri, anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Yule ambaye amefunga mwezi wa Ramadhan, baada ya kumalizika Ramadhan akaamua kufunga saumu ya sita, basi ajue ni kama amefunga mwaka mzima katika ulimwengu huu. Na hii sita katika mwezi wa Shawwal iko ndani ya mwezi wa Shawwal mzima. Kama wewe unadaiwa siku 5, siku 10, unaweza kuzilipa kisha ukafunga sita, na ikawa ubora na fadhila umepata vile vile amama Allah. Qala alulama, wamesema maulama, wa innama kana dhalika kasiyami dahri, na hakika si vinginevyo imekuwa hivyo ni kama mfano wa mtu aliyefunga mwaka mzima. Lianna alhasanata, kwa sababu ya jema moja analolifanya Muislamu, biashri amthaliha, inakuwa ni kama mfano wa mema 10 mfano wake. Yule mwenye kufanya jema moja analipwa mema 10 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faramadhanu biasharati ashhurin, unapofunga mwezi wa Ramadhan ni sawasawa umefunga miezi 10. Wa sitatu bishahraini, na hii sita inahesabika ni kama umefunga miezi miwili. Ya salam. Na ndani ya mwaka kuna miezi mingapi? Miezi 12. Kwa maana hiyo hisabu itakuja ni mwaka mzima. 10 katika miezi ambayo kwamba inahesabika kufunga mwezi mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhan, na miwili inahesabika ndani ya siyam au ndani ya funga ya sita. Kwa hiyo hii ni fadhila, huu ni ubora, kila Muislamu anatakiwa awajibike. Lakini leo ma'al asafi shadid, hii swaumu ya sita imekwenda kuachiwa wazee. Kwa sababu gani? Wanaonekana wao ndio wako karibu na kuondoka duniani. Kijana bado anasema wacha niponde umri wangu, bado nikifika 70, 80. Yani ni kama ana guarantee na Allah, kama ana mkataba na Allah ya kwamba mimi nitafika miaka 80, 70. Akifika umri huo ndio ataanza kufunga ibada ya sita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadithi niloisoma awali kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1164. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1403. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hayatul mu'mini kulluha lillahi wa fi sabilillah, maisha ya mu'min yote yanatakiwa yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yanatakiwa yawe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kula kwako, kuvaa kwako, kunywa kwako, kuishi kwako, kutembea kwako, kuishi na wenzako, kulala kwako, yote haya yanatakiwa yawe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayatul mu'mini kulluha sa'yun fima yukarribuhu Allah au fima yukarribuhu ila Allah. Maisha yote ya mu'min, maisha yote ya Muislamu Yanatakiwa yaende katika kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila utakalolifanya liangalie, je, ninalolifanya laniweka karibu na Allah au linaniweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Maisha ya mu'min yanatakiwa yaende mambo yake anayoyafanya katika kujiweka karibu na Allah jalla fi'ula. Hayatul mu'mini kulluha ma'muratun bi ta'ati llah. Maisha ya mu'min yote yamejengwa katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, biaqwalihi wa a'malihi au wa af'alihi, kwa kupitia maneno yake na kwa kupitia matendo yake. Muislamu, lile unalolifanya tambua wakati unalifanya liwe linamridhisha Allah, liwe liko ndani ya ibada. Lile unalolizungumza latakiwa liwe ndani ya ibada, yani liwe ni katika lile ambalo lamridhisha Allah jalla fi'ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu mwanadamu anachokifanya tumekihifadhi kile kitu kwenye kitabu, kwenye daftari lake. Siku ya Kiyama atakwenda kukishangaa mwanadamu kitabu hiki, atasema mali hadha alkitab, ni kitabu cha aina gani ya Allah? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa limehifadhiwa ndani ya kitabu hicho. Lolote unalolifanya, lolote unalolisema linanukuliwa na malaikatu Rahman, linahifadhiwa na Allah jalla fi ula kupitia malaika wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna mwanadamu tamko na neno analolizungumza isipokuwa kuna malaika ambao wanayaandika mazuri yake na wanayaandika mabaya yake. Hayatul mu'mini kulluha ma'muratun bi ta'ati llah, maisha ya mu'min yote yamejengwa katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah, biaqwalihi wa a'malihi, kwa kupitia maneno yake na matendo ambayo anayoyafanya. Hayatul mu'mini kulluha hayatun khairin wa huda, maisha ya mu'min yote ni ya kheri na yote ni muongozo kutoka kwa Allah. La infisala bainaha wa baina al-amali, hakuna kitenganishi baina ya mu'mini na matendo ambayo anayoyafanya. Bali al-amalu mustamirun wa mutawasilun ma damat ar-ruhu fil jasadi, maadamu roho ipo katika mwili, basi yale matendo na amali mwanadamu anatakiwa aendelee kuyafanya, hatakiwi kuyaacha. Mwanamume ana sababu gani ya kuacha amali? Mwanamume ana sababu gani ya kuacha kusali? Mwanamume ana sababu gani ya kuacha kufunga kinyume na sababu ya kisheria? Isipokuwa mwanamke. Mwanamke anapokuwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, sheria imembana, lazima asisali, lazima asifunge mpaka wakati ule atasafishika au kutaharika. Kama ni ibada ya sala ameiacha akiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, atakiwi kuja kuilipa sala hiyo. Lakini ibada ya kufunga, lau kama uliiacha kwa sababu ya hedhi au ya damu ya uzazi, ewe mama, dada, nisikie, watakiwa ulipe baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah, Tulikuwa tukiamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam tulipe ibada ya kufunga kama tuliacha tukiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, lakini alikuwa hatuamrishwi kulipa ibada ya sala. Maadamu roho bado ipo katika mwili, hakuna kitenganishi baina yako wewe na yale matendo ulioamrishwa uyafanye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal mu'mina haqqan, hakika yule mu'min wa kweli, aiqana bi anna Allaha khalaqahu liibadatihi, ana imani na yaqini kwamba Allah amemuumba kwa ajili ya ibada yake. Kwa sababu gani? Allah anasema kwenye surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi Mola wao. Kwa hiyo mumin ana imani na yaqini ya kwamba yeye ameumbwa na Allah jalla fi ula liajli ibadatihi, kwa ajili ya ibada yake. Wastamarahu fil ardi, na akampa maisha na umri na nguvu katika ardhi yake Allah jalla fi ula, liyaquma bima aujaba Allahu alayhi, ili asimame kuyafanya yale ambayo Allah amemuwajibisha na kumlazimisha ayafanye muumini huyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, kul, sema Muhammad, kuwaambia washirikina ambao wanachinja kwa ajili ya masanamu yao, wanasali na kufanya ibada kama wanavyodai kwa ajili ya masanamu yao, inna salati, hakika ya swala yangu mimi Muhammadi, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahayaya, na uhai wangu, yani maisha yangu kwa ujumla, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. La sharika lahu, hana mshirika Allah. Wa bidhalika umirtu, na kwa hilo Muhammad nimeamrishwa kulifanya. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa mwanzo katika wale Waislamu. Muislamu anatakiwa kuchinja kwake, kula kwake, kuvaa kwake, kulala kwake, kufanya ibada kwa ujumla maisha yake yote mpaka kufikia kifo, yawe yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratul An'am kuanzia aya nambari 162 mpaka nambari 163. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, falisanu ma'murun bidhikrillah, ulimi umeumbwa na kutengenezewa mazingira ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wathanai alayhi, na kumsifu Allah jalla fi ula, istighfaran wa taubatan wa ta'dhiman lillah, kuomba msamaha na kutubia na kutukuza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo kazi ya ulimi. Allah jalla fi ula ameuumba kwetu sisi, ameuweka kwetu sisi, lengo umetengenezewa mazingira ya kumtaja Allah jalla fi ula na kumtukuza na kumsifu Allah jalla fi ula, sio mambo mengine ambayo yatakupelekea kuingia katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja anawaambia masahaba zake, yule ambaye atanihifadhia vitu viwili Basi namdhamini atakwenda kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni 100%, ni 100%. Ukihifadhi vitu viwili hivi unaipata pepo ya Allah. Kwa sababu gani? Vitu hivi ndiyo chanzo na ndiyo sababu ya watu wengi kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Mtume akasema al-lisanu au al-famu wal-farju, ni huu ulimi au mdomo na uchi wa mwanadamu. Angalia, ulimi, tupu au sehemu ya siri ndiyo chanzo cha mtu atakapokihifadhi kiungo kimoja au vyote viwili kuipata pepo ya Allah. Lakini pia ndiyo chanzo na sababu watu wengi kuingia kwenye shimo la moto wa Jahannam. Kwa hiyo ulimi Allah jalla fi ula ameuumba na kuutengenea mazingira ya kumtaja yeye na kumsifu yeye na kumtukuza Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fi hadhihi dunya, katika huu ulimwengu tunaoishi, yatafawatu libadi, wanadamu wanatofautiana katika uhai huu wa dunia, katika maisha ya mgongo wa ardhi, basi watu wanatofautiana wapenzi katika imani. Famin sa'in fi zakati nafsihi wa takhlisiha min adhabillah, miongoni mwa watu hao kuna wale ambao wanakwenda mbio kufanya matendo mazuri, kuzisafisha nafsi zao na kuziepusha nafsi zao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa is'adiha fi dari alqarari, na kuzisaidia nafsi zao kupata maisha ya utulivu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sa'in fi ibaqiha wa idlaliha wa ilqaiha fi adhabillah, na kundi la pili ni wale ambao wanakwenda mbio kuzibakisha nafsi zao, kuzidhalilisha nafsi zao, wa ilqaiha fi adhabillah, na kuzitia nafsi zao ndani ya adhabu ya Allah. Hao ni watu aina mbili tu ambao tupo nao katika hii dunia. Mtu anakwenda mbio kuyafanya mazuri, kuisafisha nafsi yake na kuisalimisha nafsi yake na adhabu ya Allah na kuitengenezea mazingira ya pepo ya Allah ambayo ndiyo nyumba ya utulivu ya milele. Lakini kundi la pili ni kundi ambalo linakwenda mbio kubakisha nafsi zao na kuziingiza nafsi zao ndani ya moto wa Jahannam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kullu nnasi yaghdu, watu wote wanakwenda mbio kufanya amali zao. Fabai'u nafsahu, kuna wale wenye kuuza nafsi zao. Famutiquha au mubiquha, kuna wale ambao wataziokoa nafsi zao kutokamana na moto wa Jahannam, na kuna wale ambao wataziingiza nafsi zao ndani ya moto wa Jahannam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 223. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 925. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, akhi almuslim, ndugu yangu Muislamu, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-ajala, muabudu Mola wako mlezi mpaka ije safari yako ya kifo, mpaka ije safari yako ya kuondoka duniani. Wastamira ala alibadati, na uendelee kufanya ibada kwa ajili ya Allah. Wastakim ala taati, na uwe na msimamo katika kufanya ibada kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Wala tad'aha illa an yuwafiyaka alajala, na usijaribu kuiacha ibada ya Allah mpaka umauti ukufikie, ndugu yangu katika imani. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa'bud rabbaka Muhammad, muabudu Mola wako mlezi, hata yaatiyaka alyaqin, mpaka ikujie safari yako ya kifo Muhammad. Ikiwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaambiwa maneno haya na Allah jalla fi ulah, anaambiwa maneno haya na muumba wake ambaye ni Allah jalla fi ula, Muhammad ye muabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie safari yako ya kifo. Je, mimi na wewe kwa nini tunaacha ibada baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwani ina maana Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani ndiyo anapatikana, kinyume na mwezi wa Ramadhani hapatikani Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan na anapatikana katika miezi kinyume na mwezi wa Ramadhan. Kwa nini leo tunamkimbia Allah? Angalieni nyumba za Allah baada ya Ramadhani misikiti imekuwa mitupu, lakini ndani ya Ramadhani watu walikuwa wanagombania nafasi ya mbele ama safu za mbele. Aina haula, wako wapi watu hawa? Aina dhahabu, wapi wamekwenda? Limadha taraku libadata, kwa nini wameiacha ibada? Limadha? Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin. Kaangalia Suratul Hijri aya nambari 99. Wa an Sufyana ibn Abdillah Thaqafi, kutoka kwa Sufyan mtoto wa Abdillah Thaqafi radhiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyo amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, qul li fil islami, niambie mimi ndani ya Uislamu, qawlan, neno, tamko, la asalu anhu ahadan ghairaka, siwezi kumuuliza mtu mwingine yoyote kinyume na wewe neno hilo. Qala, mtume akasema, kul, sema sahaba wangu, amantu billah, nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha uwe na msimamo kwenye imani yako. Leo watu wengi unapowauliza wanasema wamemwamini Allah jalla fi'ula, lakini mbona ili la pili tunaliacha? Hatuna msimamo baada ya kumwamini Allah. Leo Ramadhan umeswali tarawih, umeswali qiyamul layl, umesali salawatu la khamsi, lakini inakuwaje baada ya Ramadhani umetoka kwenye msikiti umekimbia? Ni kwa sababu amanta billah, umemwamini Allah, lakini ma indaka alistiqama, huna msimamo katika kumwamini Allah. Kwa sababu ungekuwa na msimamo mpaka leo ungebaki kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 38. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4395. Ijtahida ayuha almuslim, jitahidi ndugu yangu Muislamu, antakuna fi yaumika khairan min amsika, iwe siku yako unayofanya kheri iwe ni bora kuliko ile jana uliyofanya kheri. Ile jana uliyofanya kheri inatakiwa kheri zake zizidiwe na siku ya leo ambayo upo ndani yake. Wa antakuna fi ghadika khairan min yaumika, na iwe siku yako ya kesho amali zake ni nyingi na bora zaidi kuliko siku ambayo uko ndani yake. Faman jahada nafsahu ala taat, yule ambaye atajitahidi kwenye nafsi yake kufanya ibada mbalimbali, wajahada nafsahu, na vile vile akapigana na nafsi yake, ala albu'di anil muharramat, kuiweka mbali na mambo ya haram, mambo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, aanahu Allah, Mwenyezi Mungu atamsaidia mja wake huyo, wahudia ila siratin mustaqimin, na ataongozwa katika njia iliyokuwa ya kheri, njia ambayo ni sahihi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, walladhina jahadu fina, na wale waliopigana jihadi kwa ajili yetu, na wale waliopambana na nafsi zao kuzikataza maovu, machafu, mabaya ya kumuudhi Allah jalla fi ula, kwa ajili ya Allah jalla fi ula, lanahdiyannahum subulana. Allah anachukua ahadi, hakika watu hao tutawaongoza katika njia yetu iliyokuwa sahihi, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaofanya mazuri au mema. Hii ni Suratul Ankabut aya nambari ya 69. Ndugu yangu katika imani, Ramadhani imemalizika. Kama Ramadhani kumalizika haina maana ya kwamba ibada nazo zimekwisha. Haina maana ya kwamba nyumba za Allah pia zimeondoka, zimekwenda kwa Allah. Nyumba zake zipo. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Bado nyumba za Allah zipo. Kwa nini leo watu wanazikimbia nyumba za Allah? Wewe uliokuwa ukiswali swala tano ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa nini baada ya Ramadhani husali tena? Wewe uliokuwa ukifunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa nini hutaki kufunga saumu za sunna? Wewe alikuwa ukisoma Qur'ani ndani ya Ramadhan, kwa nini Ramadhani imemalizika hutaki kuisoma Qur'an? Wewe uloacha riba, uloacha zinaa, uloacha dhulma, uloacha kunywa pombe, inakuwaje uliacha pombe na yote ndani ya Ramadhan, lakini Ramadhani imemalizika bado umerudi katika maovu na machafu uliyokuwa nayo? Hii yote ni kwa sababu wengi wetu tulishinda njaa na kiu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Narudi pale pale, lengo la ibada ya kufunga la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu uko wapi kama hukuupata ndani ya mwezi wa Ramadhan? Mashayatini wamefungwa, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo iko wazi, kheri mbalimbali, malaika wa Allah wanatembea. Inakuwaje baada ya Ramadhan utakuja kubadilika? Ndugu yangu katika imani, bado nafasi ipo, hujachelewa. Kama haukufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikawa unakula kwa kujificha, bado nafasi ipo. Watakiwa urudi kwa Allah, ulipe mwezi wa Ramadhan. Kama ulikuwa ukizini ndani ya mwezi wa Ramadhan, nafasi ya tauba ipo. Inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya kiumbe chake maadamu roho haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Bado nafasi ipo. Kuna wenzako wako vitandani, wamefanya mambo machafu, Wamefanya zinaa, wamekula riba, wameua, wamenyang'anya, leo hawajiwezi kwenye vitanda, wanatamani Allah siku moja awape nguvu wasimame, watubie kwa yale walioyafanya. Lakini wapi, nafasi Allah amewanyima, amekupa mimi na wewe. Kwa nini tuichezea nafasi hii? Wapenzi katika imani, Mwenyezi Mungu wa Ramadhan ndiyo yule yule yupo katika baada ya mwezi wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين وانصر جيوشك المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أقم الصلاة.